Kwenye imani. Kuna kitu ambacho ningetaka kusema ya kwamba mwaka wa 2015 Mungu alinifunulia ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta ndiye president atakayetawala na atatawala vile Nyayo alivyokuwa ametawala, na nikaambia watu, nikatangaza na nikatoa huo unabii. Kuna television kadhaa ambazo nilienda na nikatabiri hivyo. Mungu akaniambia President Uhuru Muigai atakalia kiti hadi kuzeeka kwake. Amen. Okay, kwa nini Uhuru Muigai Kenyatta awe president hadi kuzeeka kwenye hicho kiti? Kwa nini Mungu ampatie nafasi hiyo akalie kiti hicho cha urais hadi kuzeeka? Ni kwa sababu ya jambo moja. Mungu ana mpango mzuri na revival. Kanisa liwe na revival, kuwe na revival itakayoenda the whole world na itatoka Kenya. Revival hiyo ambayo kuna watu wakubwa sana wa Mungu, wana mafuta makubwa, wanatumika kabisa, ambao watatoka nchini Kenya. Okay, nataka niseme hivi. Uhuru Muigai Kenyatta hata 2022 yeye ndiye atakaye kuwa akiongoza nchi ya Kenya. Na unisikize vizuri hapa, mimi nimetumwa na government ya mbinguni, serikali kuu ya mbinguni. Mimi nimetumwa na serikali kuu ya mbinguni, na kwa majina yangu naitwa Nabii Peter Kimani. Na nataka niseme hivi, 2022 bado ni Uhuru Muigai Kenyatta ambaye atarudi kwenye hicho kiti. Na ningetaka ujumbe huu watu wote waweze kusikia, hata Uhuru Muigai mwenyewe asikie kwa nini Mungu amempatia mafuta awe mkubwa au president wa Kenya miaka mingi kuliko watu wote wametawala Kenya. Kwa sababu ya jambo moja, afungulie kanisa la Mungu mipaka, ikaeneze injili mataifa tofauti dunia mzima. Na Uhuru Muigai Kenyatta ameteuliwa na Mungu awe na viva kibali, akubalike Afrika yote itakuwa chini ya Uhuru Muigai Kenyatta. Afrika mzima itakuwa chini ya uongozi wa Uhuru Muigai Kenyatta. Atakubalika, atapendeka sana, atakuwa na viva ya Mungu. Lakini lengo la Mungu ni gani? Mungu haangalii kama mwanadamu. Mungu haangalii kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakujaji, mwanadamu anaweza akasema hivi ama aseme vile, lakini Mungu haangalii kama mwanadamu. Uhuru awe mzuri au mbaya, mbele ya macho ya Mungu kuna kitu ambacho Mungu amelenga kwake, na mimi nakijua, na ndio maana nakwambia ni aweze kushika kanisa la Kristo mikono liweze kuwa na upenyo wa kuingia mataifa ya Afrika na dunia mzima. Sasa Uhuru Muigai Kenyatta, ile kitu inaweza tuma Mungu amuondolee hayo mafuta. Na nimeongea zaidi ya miaka 5 sasa. Television nimeongea kwa television tofauti, nimeongea kwa radio tofauti, na hata kwa Facebook hii nimeongea. Hata kwa hiyo wall yangu huko chini nimeandika maujumbe mingi sana kuhusu Uhuru Muigai Kenyatta. Hiyo miaka yana hapo nyuma nimeposti hapo. Although zingine nimeandika na Kikuyu, labda unaweza shindwa kusoma Kikuyu, lakini vile ujumbe ulikuwa unakuja. Hata nilikuwa naandika haraka haraka nikikosea kosea manamba zingine, lakini bora ujumbe niliuandika na nilifikisha ujumbe. Na Mungu akaniambia nimwambie Uhuru avunje hizo chama zote zimemshika, zimemuunganisha, akifanya chama kimoja ili aweze kuwa na nguvu ya kutawala Kenya hadi uzeeni. Lakini ile kitu inaweza tuma hiyo vision na hiyo neema na hiyo kibali ikatae kufika ni kwa sababu ya kureject kanisa na kufinyilia masikini wa Mungu. Hayo mambo mawili yanaweza kutoa kwa mafuta ya Mungu. Na jambo lingine la tatu, kuomba Illuminati au devil worshipper. Uhuru Muigai Kenyatta, ukijihusisha na hayo mambo matatu, ufalme wako utaisha. Na Mungu achague mwingine hapo ambaye sio Mkikuyu. Ujumbe uko namna hii.